Namna hiyo. Haya, hapa niko na askofu lakini mwenye hana kanisa.
Vandu ve Bungoma mulembe, mulembe swa, mulembe te. Mimi nimekuja kuombea hawa wamama ambao wanauzia kwa soko ambayo inajengwa. Mheshimiwa Rais, hawa wamama wameamua kutokuwa wakora ili wafanye biashara halali, wapate pesa, watoto wao wapate chakula. Kwa vile leo soko imeanza kujengwa, hawana pahala pa kuuzia vitu zao. Mimi nawaombea wauzie kwa barabara hapa na wasifukuzwe na mtu yeyote mpaka soko vile itakamilika ndio warudi pale. Itakuwa ukumbafu wa hali ya juu kwa mtu kukuja hapa kuvunja vibanda ya wamama, kuwafukuza kwa barabara akijua soko inajengwa. Because life must continue and the women must be allowed to parade their wares even if it's on the side of the road, because they have no any other alternative where they can sell their wares. Jambo yangu ya pili, Mheshimiwa Rais, tunashukuru vile umekuja hapa. Juzi tumekubaliana vile sasa uchumi imekuwa sawa sawa, umeanza kunyorosha kazi. Sisi wananchi wa Bungoma vile tulikuambia, sasa ile jina yako ya Zakayo tunakata katikati na panga. Wewe ubaki na Zak, alafu Kayo ichukuliwe Raila Amolo Odinga. Sababu nyinyi wote sasa mmeshirikiana ya kukamata na kupeleka nchi yetu hii mbele. Huyu rais mtasimama na yeye, anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Ile mambo yangu ya bishop niendelee nayo ama nikwame? Wale wa kusema niendelee kwa mkono, kusema niendelee, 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 niendelee. Nyinyi watu ya Bungoma, mjihadhari na maziwa ya jioni. Maziwa ya jioni hawaandiki tikiti. Maziwa ya jioni ni ya mama na watoto kukunywa. Unawacha kwa kabati, unakuja pusi imekunywa, imeangusha chini. Maziwa ya asubuhi ni Didmus Wekesa Barasa. Mimi natosha ama sitoshi? Mimi natosha? Muone kule nyuma kama mimi natosha, nyuma, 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 nyuma. Asanteni sana, Mungu awabariki.